Trend za 257 Burundi zikiletwa kwako na Mr. Celeb.
Baada ya story ambayo tuliokuwekea last time inayomhusu mwanamuziki kutoka Burundi Mista Champagne alivyojaribu kumshauri mwanamuziki H-Baba kutokana na interviews anazozifanyaga akimzungumzia mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa video aliyoitumia akitoa ushauri huo aliyoiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram amepata mashambulizi mengi sana ya negative comment kwa watu mbalimbali, wengine wakimuunga mkono kutokana na kile alichokizungumza. Ameamua kwa mara nyingine tena kuweza kufanya video nyingine akizungumza na H-Baba akimshauri kwa mara nyingine na vile vile kuweza kuwashauri na mashabiki ambao waliomshambulia kwenye uwanja wa comment. Hii hapa mbele tunakuwekea video uweze kusikiliza kile ambacho mwanamuziki Mista Champagne alichokizungumza kuhusu Diamond Platnumz na vile vile ushauri aliyompa H-Baba, kisha utatueleza kupitia uwanja wa comments na usubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Hii hapa video itazame.
Wandugu wapenzi, amjambo. Leo nakia ongea na aba watu wenye munaikala muko mnanitukana, sawa, munaandika vile mnajisikia, munaandika vile mnapenda, sawa, bien sana. Sitakufa na mko huru kuandika vile mnataka, lakini ukweli itabaki kuwa ukweli, na kila siku ukweli ndo inaumaga. Baki kusemea uongo haikuumagi sana, jue moyoni mwako unaona kama ni ya uongo, lakini bakikwambia vitu vya ukweli unaona kama hivi vitu wananiambia hapa ni vya ukweli, vinakusumbuaga sana. Mutukane kisi mtajisikia. Anajipendekeza, asante. Uko panya si huyo wa Diamond, asante. Uko unajileta mu vitu ya Tanzania vikuhusu, asante. Lakini ukweli njo hiyo. Mupende, musipopenda, mukatale, musikatale. Harmonize baba yake wa mziki ni Diamond. Tulimujua sisi wote kupitia Diamond. Hakuna siku Diamond atamtumikiaga Harmonize, lakini Harmonize alimtumikia Diamond. Na hiyo ushabiki ndio kunawafanya mketukana, mseme mnataka, muongee mnataka, lakini si atukana hata mtu huyu umoya. Video nilifanya ilikuwa video ya mashauri, nilikuwa nafikishia H-Baba. H-Baba ni msanii wa zamani, ila nilimuelewa kama iko nafanya ile matusi yote ni juu arudie, arudie, mumufate tena, mumusikilize tena, ndio maana niko nafanya ile matusi yote. Kitu kinaniuma tu ni nini? Kuona gisi iko natukana mtu ambaye alisaidia sawa rafiki yake. Mbona wazee Harmonize sasa akamtukana Diamond? Akamali tule mavideo ansi iko natukana mtusi, iko namtukana, iko namtukana. Hawezi jua, anayua moyoni mwake, anayua ukweli. Nilitoka wapi? Nilianzia wapi? Na kama mimi nafika hapa ni juu ya nani? Hawezi akamtukana. Lakini H-Baba iko nafanya makosa. Kubakia anachafua kila siku Diamond, kila siku anabakia anamchafua, anabakia anamchafua, aongee hiki, aongee hiki. Diamond wa watu amjibi yake hata sai. Hayamjibi hata siku hii. Anakazana tu, anakazana, anakazana. Sio bien, sio vizuri. Maisha ya kutukanana inakuwa sio poa. Ndio shauri nilitoa. Lakini mnasirika, mnakia kunitusi, unajipendekeza, nini na nini. Asante. Hakuna shida. Pako tatizo. Nani mwajipendekezake? Mwenyewe wote wote mko hapa mfuate video mnakia nitukana. Mwenyewe ajipendekezaka ni nani? Mudunia. Sione hata tatizo mo. Kwenye kinauma ni wapi? Pale kwenye iko na mtukana, alafu mimi nasikia H-Baba eti ni Mkongomani. Alienda Tanzania zamani wakampatia uraia wa Tanzania. Lakini damu yake ni ya Kikongomani. Sasa unakuwa kunatukana Mtanzania.
Na nyie wa Tanzania mnafurahi tu gisi kunatukana Diamond wenu Mtanzania. Mnasikia tu fresh. Mnaona ni sawa. Ushabiki, ile inaitwa ushabiki. Diamond mtoto wenu, msanii wenu, iko natetea nchi yenu, anatangaza bendera yenu ya nchi yenu. Leo Tanzania mna sasa yote kabisa mnaongelewa kimziki. Baki banamtukana mwe wote tu, ushabiki, ile inaitwa ushabiki. Mnasikia fresh. Nami mwenyewe namshauria H-Baba, na mimi mnakuya na mimi mnanitukana. Mnasikia tu fresh. Diamond alisema iko na pesa. Hakuna Mnigeria anamshinda pesa, hakuna Mnigeria anamtisha kwa pesa. Iko na pesa. Tena mnamtukana. Mnasema vitu vingi. Lakini hamuelewi. Mwenye kuna akili ataelewa, mwenye hana akili ataelewa. Maana ya yeye kusema anawazidi wa Nigeria pesa hawamtishi. Unaenda maanisha nini? Chunga sasa niwaeleweshe. Ba Tanzania munifate niwaeleweshe maana ya Biblia alisema vile juu ya nini. Anasema hivyo anamaanisha kwamba we Mtanzania, Mnigeria hakutishi. Tosha kwa Diamond pembeni. Juki kwa msanii unatangaza nchi yako. Una represent nchi yako. Fasi yote utaenda wanasema Mtanzania anafika. Kote utaenda Mtanzania anafika. Yaani wewe Mtanzania, Diamond fasi yote anaendaga anakutangaza wewe, anakurepresent wewe. Sasa wakati anafika mu niveau ya kusema ke hakuna Mnigeria anamtisha yeye kupesa. Maana anamaanisha wewe Mtanzania, Mnigeria asikutishi. Hakuna Mnigeria anakutisha wewe Mtanzania mko unanifuata. Hakuna Mnigeria anakutisha wewe. Sasa wewe sasa Mtanzania juu ya ushabiki unaanza ongea tu shit. Wow, Davido alionyesha gari, alinunua gari. Kila mtu yuko na swingi yake. Sio kila mtu iko pale kwa kukamata pesa aende na ionesha, aende na ionesha, aende na ionesha. Kuna watu wako na mamilioni, mamiliari, lakini hawaoneshagi. Ba Didier Drogba bako na pesa za maajabu. Msanii gani Afrika iko na pesa kumzidia Didier Drogba? Ushaona aenda anunua magari fulani, anunue ma jet privé, anunue hivi na hivi. Lakini kuna pesa za hatari. Sasa wakati Davido alinunua ile gari, alinunua. Sio sababu nataka sasa Diamond aende nunua na yeye aoneshe. Kila mtu kuna swingi yake. Davido kama swingi yake ni kugari. Diamond sama swingi yake ni kutengeneza manyumba. Sama swingi yake ni kusaidia watu. Sasa mwe akili yenu tu, mkiona tu mtu anafanya hivi anafanya hivi, mnafika muona yule mtu aki anakuwa wa danger. Sio hivyo. Sio hivyo. Pesa. Sawa, pesa. Kwani mimi maana ya pesa. Pesa inakuwaga hivi. Wewe unaweza ukazaliwa mu pesa. Uko nazo. Unafanya hata miaka 10 banakuongea uko na pesa. Kesho kesho yake baada ya mwezi mmoja anaweza ngapata pesa na kuzidia na wewe ulikuwa nazo depuis zamani. Ndio si pesa inakuwa dili tu unafanya unapata mamiliari na unazidia mwenye alizipata panda biko na miaka 10 wanamuongea na kwa pesa. Ndio siri ya pesa hiyo. Mwanasirika atajijua, mutukane kisi mtataka, museme kisi mtataka, matusi yote mkitaka mnitusi, mtajijua. Kikubwa nishabambia ukweli, mshasikia na mnasikia. Na mwenye anasirika anipe position yake.